Nafikiri ni kweli mechi tulianza, tulifanya mistake, tungali tunaanza tu mechi, tuliwaruhusu wacheze, tukawapatia confidence na tulikuwa tunahitaji sisi ndio tuanze kucheza nyumbani. Kwa hiyo sitakwambia ni nini, nafikiri ni mistake tu wachezaji, unajua wachezaji nao wengi ni wadogo ambao nilitoka nao kwenye daraja la kwanza. Wakati nyingine mechi kama hizi zinatusaidia kutupatia experience. Ni kweli nafikiri hiyo mistake ndio tulifanya makosa kwa kuwaruhusu wacheze, tulikuwa kama tuko kibaridi, lakini mwisho wa siku tuliingia kipindi cha pili, kuna maelekezo niliwapa, nafikiri ndio walifuata, naona kama tukafikia kupandisha intensity kipindi cha pili.
Mechi ya pili mfululizo mnapata sare katika uwanja wenu wa nyumbani, hii inatoa taswira gani?
Haijakuwa mbaya, unajua ligi haimaanishi kama manake tuko nyumbani tutashinda zote. Hata Simba ndio wa kwanza, haimaanishi kama zote mechi zote Dar es Salaam alishinda. Alafu unajua kama timu kama Yanga alikuwa anatoka kupoteza. Kwa hiyo si haiko rahisi sana kusema kama manake atapoteza mara pili. Unaona, nafikiri hata pointi moja inatutosha, alafu tusisahau kama tuko naye ndo tunafuata. Hii ni kiporo. Ni kusema ile difference ingali baki ni ile ile. Sio kama angetushinda, kwa hiyo ingekuwa kubwa. Nafikiri inatosha.
Kumkosa Reliants Lusajo leo unaweza kuwa kumechangia wewe kukosa pointi 3 kwenye uwanja wa nyumbani.
Nafikiri sisi tunacheza kama timu. Ni kweli kuna kitu ambaye tulikosa kwa kutokana na Lusajo kisa yupo, lakini haitakuwa ndio excuse ya kusema kama manake tulishindwa juu hayupo. Kweli angekuwa kuna kitu kingine kizuri kenye angeongezea. Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku tuna wachezaji wengine, inabidi tuna wengine wacheze.
Mechi ijayo mnacheza na Kagera Sugar hapa hapa katika uwanja wenu wa nyumbani, pengine kamati yenu iko vipi na pengine mmejipangaje?
Tunasubiri, sijui kama ligi iko confirm, juu walikuwa wanasema itasimama. Kwa hiyo tusubiri, ikiwa kama tutaendelea basi itabidi tuendelee, tunapambana tu hivyo. Nafikiri draw ya pili itabidi tuangalie sasa kujipanga ili tupate basi hata mechi hiyo mechi ya tatu tupate hata ushindi hapa nyumbani. Asante.